Nimeshatumika kama mwakilishi wenu huko nyuma, na imani wengi wenu mmeshuhudia kwa macho yenu utumishi wangu ndani ya bunge, lakini na nje ya bunge, kazi ambazo nilizifanya kipindi nikiwa mbunge wa jimbo hili la Tarime. Ndugu zangu, nikiwa mbunge wa jimbo la Tarime, ambapo ndo kwanza ilikuwa jimbo jipya ambalo lilizaliwa katika jimbo ambayo ilikuwa moja, ingine ikawa Tarime vijijini, lakini hii tukapata jimbo la Tarime mjini, na wananchi wa Tarime mjini mkavunja miiko na historia ya Wakurya kwa kumchagua mwanamke kipindi hicho nikiwa binti mdogo sana. Sisi tulibuni miradi mingi sana, kwanza ikiwa mradi wa soko kuu ambao leo linapendezesha mji wetu wa Tarime. Tuliandika andiko pamoja na halmashauri yetu na wataalamu, lakini madiwani wa kipindi hicho na mimi nikiwa mbunge kwa mkoa wa Mara, ni Tarime mji tu ndio tuliweza kuandika hili andiko. Lakini pia tulikuwa na mradi wa stendi ya Kemange, tulikuwa na mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria, tulikuwa na mradi wa lami kuzunguka mji wote wa Tarime, tulikuwa na mradi wa dampo. Ndugu zangu, soko kuu, maana naona wanapitisha sana propaganda, lazima uweze kuenzi soko kuu. Tuliandika andiko kwa sababu ya miradi ya kimkakati, na kipindi cha awamu ya tano ilikuwa na miradi hii si Tarime tu, ni Tanzania nzima, na wananchi walifikiwa wakaambiwa wabomoe vibanda tupate soko jipya, lakini baadaye serikali ikasitisha kwa sababu ilikuwa na mradi mwingine atekeleza Tanzania nzima. Lakini nashukuru serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya awamu ya sita imerudi na ikatekeleza miradi hii. Leo tuna soko zuri sana, soko ambalo litainua uchumi wa Tarime yetu, soko ambalo limependezesha mji wetu na kuvutia wawekezaji, soko ambalo Tarime, mkoa wa Mara na ikiwezekana ukitalia la Mwanza tunaongoza kwa kanda yetu ya Ziwa. CCM oye! Lakini mradi wa lami ambao ulishaanza na utazunguka kote, ilikuwa ni maandiko yetu na tulitembea kuhakikisha huo mradi wa World Bank unatekelezeka. Lakini ndugu zangu, hata nikiwa mbunge wa viti maalum nilihakikisha hii miradi ambayo nimeitaja ninaisemea bungeni. Niko mbunge wa viti maalum, lakini nilicheza kama mbunge kivuli wa jimbo la Tarime mjini. Nilisemea miradi hii yote, nyie ni mashuhuda. Uzuri hapa ni jimbo ambalo liko mjini. Mnaangalia television, mnaangalia redio, mnasoma social media, mnaweza mkajua kweli aliyekuwa sauti ya Tarime ni nani. Nimesemea Tarime kuhakikisha miradi ambayo nilikuwa nimeanzisha ikitekelezwa. Leo mradi wa stendi ya Kemange utaenda kuanza, tayari mkandarasi amepatikana. Nilihakikisha nasemea taasisi mbalimbali za serikali, ikiwepo jengo zuri ambalo linapendezesha mji wetu, liko ndani ya kata ya Bomani, jengo la kanda maalum ya polisi Tarime Rorya. Tulikuwa tupo kule Rebu kwenye magodown. Nimesema muda wote leo tunapendezesha mji wetu. Leo kuna kituo cha polisi kinajengwa cha kiwilaya hapa. Leo tuna ofisi ya DPP mkoa mzima, ni kwa ajili yangu mimi nilisemea. Leo tuna jengo la dawati limejengwa zuri sana hapa, ni kwa sauti yangu mimi ambayo sikuacha kusita kusema. Ndugu zangu, tuna mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria ambao ulikuwa mwanzoni umewekwa kwa ajili ya mji wa Tarime tu, na hata hayati Magufuli aliongea akiwa pale TGC. Mimi nilikuwa mbunge wa jimbo hili, pamoja kwamba nilikuwa upande wa kule, lakini sikusita kuendelea kusema. Ulikuwa kwenye miradi ya miji 28 na baadaye ukawa umeondolewa. Mimi na mbunge wa Rorya tuliweza kuifuata serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, wakasema mradi wa miji 28 ulikuwa chini ya mkopo wa Standard Chartered, ikabadilishwa, sasa hivi unafadhiliwa na fedha za ndani. Dr. Samia Suluhu Hassan akasema tuwaache wakiwa. Leo watu wa Rorya watafaidika, Tarime mji watafaidika, vijijini wa Serengeti. Mradi umefikia zaidi ya 75%. Sikukaa kimya, niendelea kufuatilia utekelezaji wake bungeni. Waliokuwa wanafuatilia wanaona. Na miradi mingine mingi, ndugu zangu, sisi tuko ndani ya mji wa Tarime, tunatakiwa lami zipite kote.
Hospitali ya mji inahudumia zaidi ya idadi wanaoishi ndani ya mji wa Tarime. Siku zote nimekuwa nikitetea pale bungeni kwamba hii hospitali inahudumia watu kutoka halmashauri ya Tarime, watu kutoka Susuni, Mwema, Bomea, Mwanga, hawezi kutoka wakaenda Nyamwaga wanakuja hapa. Lakini dawa tunazopewa, basket zinazokuja basket fund kwa ajili ya hospitali ni kwa ajili ya population ya mji wa Tarime. Na nimekuwa siku zote nikisema, ndugu zangu, aidha tupandishe hadhi au tuboreshe. Na katika kusema kwangu leo tuna EMD pale, Emergency Medical Department, jengo zuri kabisa limejengwa katika kuboresha huduma. Na hapa tumpongeze Mama Samia kwa sababu amejenga EMD, zilikuwa 7 nchi nzima, sasa hivi kajenga 109. Usipoongea 109 na maana kuna hospitali zingine hazijapata. Ni katika kupaza sauti tumeweza kupata ile Emergency Medical Department pale. Lakini nimezungumza na wauguzi wa hospitali ya mji wa Tarime, watasema walikuwa wakinipa kero ya mochwari yetu. Nimezungumza, mlisikia kwenye television, leo mochwari mpya imejengwa pale ndugu zangu. Hospitali yetu yazidi kuboreshwa. Pamoja na kwamba natambua kuna bado changamoto nyingi, lakini tumepata maternity complex pale. Ni kwa sauti ambayo nimeendelea kupaza, kwanza tupandishe hadhi, lakini tuboreshe zaidi. Lakini pia na kuchomea taka. Natambua kuna changamoto nyingi. Hiyo wakati naondoka pia kulikuwa kuna changamoto zingine. Nilipiga kelele wakati naondoka, namaliza ubunge wangu mpaka 2020 mwezi wa 5 tulipokea X-ray mashine mpya aina ya Philips mwezi wa 5, ambayo ilikuja kufungwa baada tu ya bunge lilipoanza lile lingine. Sasa ndugu zangu niwaambie, natambua bado tunahitaji, hiyo hospitali ni kongwe sana, imeanzishwa 1956, ila OPD imechakaa. Nimeshaomba serikali iweze kubomoa lile jengo, tuweze kujengewa jengo zuri la OPD, tuweze kujengewa jengo la bima, ikiwezekana tujengewe pia na wadi ya VIP kama hospitali zingine. Maana Tarime tumebarikiwa kuwa na viongozi mbalimbali wakiwepo wakuu wa majeshi na viongozi waandamizi mbalimbali serikalini, lakini hata sisi wananchi wa Tarime ni wafanyabiashara. Wananchi wa Tarime pia ni watu ambao tunahitaji wakati mwingine uweze kupata hizo wadi za VIP pale inawezekana. Na pia itaweza kuendesha mapato kwa sababu tunapokea watu kutoka Kenya, inaweza pia ikatumika kama utalii wa kimatibabu. CCM oye! Lakini ndugu zangu, kwenye upande wa elimu tunatakiwa sasa, hii serikali ya awamu ya 6 imewekeza sana kwenye elimu, inahitaji sauti ya ziada kuhakikisha tunapata shule kata ya Bomani. Shule ya msingi tunaeneo tayari, ni kuweza kupiga kelele, shule nyingine ikaja, lakini hata hii shule ya Buhemba ni chakavu. Sasa hivi serikali ya awamu ya 6 inajenga madarasa mazuri, shule nzuri. Lazima ipatikane sauti mbadala ya kuweza kuongea na kuweza kuboresha miundombinu hii katika sekta ya elimu. Lakini katika sekta ya michezo, ndugu zangu, mnanifahamu mimi ni mwanamichezo na natamani kupitia michezo, nimekuwa kila mara nikipigana, mnajua hata vile viwanda vibanda vya Serengeti pale ilikuwa ni katika nguvu hizo hizo. Tukasema tuweze kufensi ule uwanja wa Serengeti ili watoto wetu baadaye tuboreshe ule uwanja, watoto wetu waweze kufanya mazoezi na kucheza pale, na wakati mwingine kuwe na usalama zaidi, maana kabla ilikuwa inapita pita sana. Tukajenga vibanda vya Serengeti vinaingiza mapato, lakini pia uwanja unaenda kuboreshwa. Hapo mwanzo mnajua niliomba sana kuboresha uwanja, nikawa napiga piga pini sana, na ndio maana nikasema ninatoka sasa upinzani, ninakuja chama tawala, tushirikiane kwa hoja, nizipeleke bungeni, nikitaka kuongea na halmashauri kushauri, watatenda wakijua mimi ni mwana wa Chama cha Mapinduzi, ni mtoto hapa hapa, nimeshauri serikali na maendeleo yaweze kuja ndani ya mji wetu wa Tarime, ndani ya kata yetu ya Bomani. Ndugu zangu, ninaomba sana, ikiwapendeza, safari bado ya maendeleo Tarime inahitajika na inahitaji sauti ambayo ina ujasiri, ina uadilifu, ina ushupavu, ina uzoefu na inathubutu kusema bila woga changamoto za wanatarime pale ili ziwe kutekelezeka. Na ndio maana nikasema nimejitathmini, Na kwa sababu miaka 5 nimetumika kama mbunge kivuli wa jimbo la Tarime mjini, nikasema nirudi kwa wana Tarime niwaombe ridhaa sasa mnitume niende nikawatumikie. Nina network kubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Ndugu zangu, wale ambao wanafuatilia kipindi chote nikiwa mbunge, nimeaminiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya 4, ya 5 na hata ya 6. Mtatambua ni mwaka juzi tu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi aliweza kuniamini na akaniteua kati ya team campaigns kwenda kumkampenia Dr. Tulia Ackson ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ili aweze kuteuliwa awe rais wa umoja wa mabunge duniani. Tukazunguka nchi zote duniani. Mimi Esther Matiko, mbunge kutoka hapa Tarime, nikiwakilisha viti maalum kutoka upinzani, nikaaminiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tukaifanya kazi iliyotukuka. Dr. Tulia kati ya wagombea wengine wote na figisu zote zilizokuwepo akaweza kuibuka kidedea, akawa mwanamke wa kwanza Afrika kuweza kuongoza taasisi kubwa ile duniani, akawa mwanamke wa tatu kidunia kuweza kushika ile nafasi. Ninaomba sana kwa unyenyekevu, mniamini, mnitume ndio mwakilishi wenu, ili nikashirikiane na serikali ya awamu ya 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha sera za CCM zinashika mizizi ndani ya mji wa Tarime na hatimaye tunashinda uchaguzi mkuu wa 2025, ambapo sasa tutakuja kutekeleza ilani ambayo imekava maeneo mbalimbali ya kuhakikisha naleta maendeleo kwa Watanzania wakiwemo wa Tarime mjini. Naomba mniamini, na mkiniamini nitahakikisha natangaza ilani yetu na utekelezaji wake ili wananchi wa Tarime, wanachama na wasio wanachama waweze kuamini Chama cha Mapinduzi. Ninaomba kura zenu za kishindo kesho mkatiki kwa Esther Matiko, mwanamke pekee kati ya watu 7 waliorudi. Msibati wenu, msiniangushe. Ninawapenda sana, sitawaangusha. Tukadhihirishe Tanzania na dunia kwamba Tarime ni wajasiri na wameamua kuchagua binti shupavu akaisemee Tarime kwa sauti kubwa. Tukatiki tarehe 29 kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, amefanya mambo mengi sana. Tutembee kifua mbele, tukamsemee mama yule, tuendelee kumtia moyo. CCM!